Kwa hivyo unajua hao majamaa kiburi yao ilikuwa kwamba William Samoei Ruto hajawahi shindwa. Hajawahi shindwa na chochote. So let us go there, we are going to vote yes. Tuta vote yes na hakuna penye hao watu watatupeleka. Si William Samoei Ruto hakushinda kura, lakini akafanya nini? Akaiba. Tukamweka, akaingia, akaapishwa. So hakuna kitu kitatushinda. Let us vote yes. So wali vote yes na baadaye
Hatutanyamaza mpaka haki ya vijana ifanyaje, inatendeka, kwa sababu hakuna venye wameandika mahali ati kijana ana uwezo na fursa ya kufanya kitu ambayo inamhusu. Kitu ya pili, mimi na kashifu vikali sana Didmus Barasa ambaye ni mjumbe wenyu amekuwa hapa na mkutano akaweka watu wakadunga kijana mwenzetu visu. Mimi nataka niulize, alikuja hapa tumusikize ama atuue?
Atuue.
Hiyo tunakashifu vikali, na sisi tuko tayari kwa sababu tumesikia masimu, kuna watu wanataka kuwatuue.
Watazamaji wangu, tunaelewa kwamba 2022 wakati wa kura Didmus Barasa aliweza kupatikana na kesi nzito tena zaidi, kesi ambayo ilikuwa ya murder. Aliweza kupiga mtu risasi, aliweza kupiga bodyguard wa mtu risasi kwa sababu ya kura za 2022. And to make things worse, utakuja kuona ya kwamba hiyo kesi iliweka Didmus Barasa kwa kona, lakini William Samoei Ruto decided to save Didmus Barasa. Alimaliza uhai ya mtu, lakini William Samoei Ruto akaingilia ndani akamsaidia Didmus Barasa akatoka. Ikawa hiyo kesi akapeana bodyguard wake kwamba ndo alipiga yule risasi, lakini ilikuwa ni yeye mwenyewe. Then what is happening now, ladies and gentlemen? Nini inaendelea kufanyika? Hiyo ndo nataka nikuonyeshe sasa hivi, watazamaji wangu. But before we continue, my ladies and gentlemen, welcome back to Raipenda Evans Online TV. I hope you are fine, and for me, I'm very very fine. I want us to focus on these issues ambazo ziko Bungoma County hapa Kimilili sub county. Baada ya Didmus Barasa ama baada ya wabunge kuvote yes, kila mtu aliface consequences kutoka kwa sub county yake. Kuna wale watu ambao waliweza kuchomewa manyumba, kuna wale watu ambao waliharibiwa biashara, kuna wale watu waliweza kupata pia kichapo. Kuna wale wabunge kama mbunge wa Tongareni aliweza kupata kichapo. Na kuna baadhi ya wabunge waliweza, wakati ambapo walitoka tu kwa parliament, wakati Gen Z waliweza ku occupy the parliament, venye tu walitoka hivi, walipata nafasi ya kutoka, kila mtu aliingia ndani ya chopa, ndani ya ndege, wakasafiri nchi tofauti tofauti. Then the others wanajaribu ku apologize. Niliona mwingine juzi wa Nakuru ameandika hapa na bibi yake "We are sorry." Ameweka tags hapa mbele, anasema "We are sorry." But now kuna baadhi ya hao majamaa vichwa vyao ni vigumu tena zaidi. Mmoja wao ni Didmus Barasa, na ndio tunataka tuongelelee kuhusu Didmus Barasa. Unajua huyu jamaa anajaribu kutishia, anatishia wale residents wa pale Kimilili, anataka kuwamaliza baada ya kumaliza yule kijana. Unaona, umesikia alidungwa kisu akauawa. Na hao ndio Gen Z walikuwa wameenda pale kwa Didmus Barasa kwenda kumuattack ama kwenda kufanya kumshambulia pale kwake. Kwa nini aliweza kuvote yes? Kwa sababu watazamaji wangu, ukiangalia vizuri, hakuna siku utaamuka, watazamaji wangu, na uende pale kwenye parliament useme ya kwamba nataka hivi kwa eneo langu ifanyike na hivi na hivi na hivi. Hakuna siku utapata ruhusa ya kwenda kwenye parliament. And that's why tunapewa nafasi ya kuchagua viongozi ili waende pale watu represent. But the truth of the matter is that they are doing things in opposite. Instead ya kuwatetea, ya kututetea, wanaenda kupeleka pale njaa zao, then wanasahau ya kwamba wananchi inafaa pia warejeshewe kitu fulani. Wananchi wanafaa wafanye nini? Warejeshewe tax chini kabisa, ndio waweze kurun Vitu kwa njia iliyo sawa, kwa sababu ukiangalia watu wengi walisoma lakini hawana kazi. Watazamaji wangu, hawa youth walisoma lakini hawana kazi, watu wengi hawana kazi, na unaenda pale una vote yes. Kwa hivyo baada ya DIDMUS BARASA kuweza kufanya nini, kuvote yes, alishambuliwa, na baada ya kushambuliwa akawa anaandaa mikutano ya kufanya nini, ya ku make sure ata attack ama atatafuta mmoja baada ya mwingine wale ambao walikuwa wameenda kwake.
Kwa sababu hakuna venye wameandika mahali ati kijana ana uwezo na fursa ya kufanya kitu ambayo inamhusu. Kitu ya pili, mimi na kashifu vikali sana DIDMUS BARASA ambaye ni mjumbe wenyu, amekuwa hapa na mkutano akaweka watu wakadunga kijana mwenzetu visu. Mimi nataka niulize, alikuja hapa tumsikize ama atuue?
Atuue.
Hiyo tunakashifu vikali na sisi tuko tayari kwa sababu tumesikia masimu, kuna watu wanataka kuwatuue, wanapiga, wanatishia. Sisi tuko tayari, hata kama ni kukufa tuko tayari kwa sababu tupate haki kama vijana. Hii Kimilili pia sisi ni vijana na lazima tusikizwe. Kwa sababu hatutaruhusu jambo lote la dhuluma idhulumu vijana tukiwa. Patia watu miradi, wache kuwapatia mia wakidhulumu watu wengine. Nunua pikipiki upatie watu wa bodaboda. Chukua pesa upatie mama mboga. Si kuwapatia mia wadhulumu watu wengine.
Hata hapa Kimilili kuna mambo tumekuwa nayo. Mbunge wetu akaleta hapa mkutano, lakini yenye tulifanyiwa kwa mtoto wetu mdogo hata ambaye hajafikisha umri ya miaka 20, tulikasirika sana security yake kupiga huyo mtoto na kumdunga.
Nina machungu kwa sababu ya demonstration ambayo tulifanya on Tuesday, of which ilikuwa peaceful sana. But after tumemaliza that demonstration, tunapata calls from watu wakitutishia venye sisi ni wadogo tuame siasa, venye vichwa vyetu moja kwa moja vitapatikana separate na mili zetu. So please, sisi tulifight for our rights and our rights paka tuzikimbilie na mtusikize kama serikali.
Comrades power. Power. Comrades power. Power. Sisi kama vijana wa Gen Z wa Kimilili, nataka kusema kwamba tumechoka na mumetuudhi na hizi vitisho zenu zenye mnatuletea hapa Kimilili. Tunapata threats usiku, tunakuja tunatishiwa usiku, unapigiwa simu. Bwana OCPD Kimilili, DCI officers Kimilili, tafadhali nataka msikie kilio chetu. Tumechoka kutishwa, tumechoka kuumizwa, tumechoka kukanyagiwa chini.
Tuna kashfu hiyo kitendo yenye ilifanyika Nairobi. Watu wetu wameuliwa na sisi kama wana Gen Z hatujafurahia hiyo kitendo. Kuna kijana mmoja ambaye anatoka Kimilili aliuliwa kwa hiyo maandamano. Tunataka sisi kama Gen Z Kimilili tufike Nairobi, City Mortuary waachilie huyo mtoto. LSK tafadhali, palimko tafadhali.
Kwa hivyo hivyo ndo mambo yanaendelea kufanyika hapa Bungoma County. Kwa hivyo DIDMUS BARASA is already fallen out with his people. Ashapitana na watu wake. 2027 I'm not sure iwapo atasimama kuwa tena mbunge wa Kimilili sub county. Unaona watu wangu? Kwa hivyo unajua hao majamaa kiburi yao ilikuwa kwamba William Samoei Ruto hajawahi shindwa. Hajawahi shindwa na chochote. So let us go there, we are going to vote yes. Tuta vote yes na hakuna penye hao watu watatupeleka. Si William Samoei Ruto alishinda, hakushinda kura, lakini akafanya nini? Akaiba. Tukamweka, akaingia, akaapishwa. So hakuna kitu kitatushinda. Let us vote yes. So wali vote yes na baadaye wana face consequences. Kwa hivyo I don't know wewe kwa mtazamo wako, mtazamaji wangu, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Let us meet another time. Bye bye.